Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
This is the part 2 of the 7th chapter of Matthew,
Hii ni sehemu ya pili ya Mathayo sura ya 7.
where the Lord is giving instruction and teaching the people, hallelujah, on how to live.
Hapa Bwana anafundisha watu wa Mungu jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuishi.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachonena.
So we're on Matthew 7. We're going to start with verse 15.
Tutaanza na mstari wa 15.
And the Lord is talking, he's giving instruction, a warning about false prophets.
Bwana anatoa onyo kuhusu manabii wa uongo.
And verse 15, it says, the Lord says, beware of false prophets which come to you in sheep clothing, but inwardly they are ravening wolves.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
There's nothing new under the sun.
Hakuna jipya chini ya jua.
We have a whole bunch of false prophets. They come in sheep's clothing. They come, hallelujah, with smiles on their face and big crosses on their necks. And they give the perception, or they'll say that they're men and women of God.
Yaani utaona siku hizi kuna watu wanakuja kwa watakatifu, wanajiweka kama watumishi wa Mungu, wana misalaba, wanavaa misalaba mikubwa, wanaonekana watumishi wa Mungu, lakini sio.
They claim to be anointed with power.
Wanasema wamejaa upako na wana nguvu nyingi ya Mungu.
And they're always saying, thus says the Lord.
Na muda mwingi wanasema asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And put themselves above everyone.
Na kujiweka wao juu ya watu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
But God said, beware of them, because inwardly they are ravening wolves.
Bwana anasema tujione, tujihadhari nao kwa sababu ndani yao wao ni kama mbwa mwitu.
They are wolves in sheep clothing.
Ni mbwa mwitu waliovaa ngozi za kondoo.
Hallelujah. They don't care about you. They only care about themselves and what they can get from you.
Hawajali chochote kuhusu wewe, wao wanajali kuhusu wao na kile watakachofaidika.
Hallelujah. The false prophet.
Haleluya, katika kila jambo.
And what did God say in reference to the false prophet in his word?
Tuone Bwana anasema nini kuhusu hawa manabii wa uongo na katika neno lake.
I'm going to let the Lord speak to your heart in reference to what he commands concerning the false prophet.
Hebu ataruhusu Roho wa Bwana aseme na mioyo yetu kutokana na neno lake zaidi.
Reading from Deuteronomy,
Tukisoma kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 18
the 18th chapter, verses 20 through 22.
mistari kuanzia 20 mpaka 22.
I'm going to read 20 first.
Atasoma 20 kwanza.
But the prophet which shall presume to speak a word in my name, which I have not commanded him to speak, or that shall speak in the name of another god or other gods, even that prophet shall die.
Yes. Amen. Yaani hapa anasema lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
21. And if thou say in thine heart, how shall we know the word which the Lord have not spoken?
Mstari wa 21 unasema nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana?
What he's saying is, how we're going to know if the Lord spoke it or not through the prophet. Say that.
Amen. Yaani kwamba utajiuliza lile neno limetoka kwa mtumishi wa Mungu, limetoka kwa Bwana?
Number 22 is the answer.
Jibu tunaipata 22.
And when a prophet speak in the name of the Lord, if the thing follow not, if it don't come true, nor come to pass, that is the thing which the Lord have not spoken, But the prophet hath spoken it presumptuously, thou shalt not be afraid of him.
Haleluya. Mstari wa 22. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilo linena Bwana.
Amen.
Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Turn your Bibles to Jeremiah 14:14.
Hebu tugeuzie Biblia kwenye Yeremia 14:14.
Jeremiah 14:14, it says, Then the Lord said unto me, the prophets prophesy lies in my name. I sent them not, neither have I commanded them, neither spoke unto them. Their prophecy unto you, hallelujah, they prophesy unto you a false vision and divination and a thing of naught, and the deceit of their heart. Hallelujah. Read that, please.
Haleluya. Tasoma Yeremia 14:14. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa za mioyo yao.
Hallelujah. 15. Therefore, thus says the Lord concerning the prophet that prophesy in my name, whom I sent not. Yet they say, sword and famine shall not be in the land. By sword and famine shall the prophet be consumed.
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa.
This is going to the prosperity preachers.
Hii inaenda kwa wale wahubiri wanaohubiri mafanikio tu.
Hallelujah. That they say the Lord gave them a word that there will be no war. Hallelujah, there'll be peace.
Wanasema Bwana amewapa neno kwamba kutakuwa hakuna vita, kutakuwa kuna amani tu muda wote,
There'll be no famine.
kwamba hakutakuwa na njaa,
Hallelujah. There'll be plenty to eat.
kwamba kutakuwa kuna vya kutosha vyakula.
But we know that the word of God is true.
Lakini tunajua neno la Mungu ni kweli.
That these are evil times. These are perilous times.
Kwanza kwamba hizi ni nyakati ngumu.
And it's going to be a time that if you do not take the mark of the beast, hallelujah, you will not be able to buy or sell.
Itafika wakati usipochukua alama ya mnyama itakuwa ni ngumu kuuza wala kununua.
So to the prosperity preacher that's for their that are preaching and saying, thus says the Lord, and God is not giving them a word, those things in which, those lies in which they prophesy, God said will be their end.
Yaani sasa Bwana anasema wale ambao wanatoa nabii wa uongo, mafundisho ya uongo, mwisho wao utakuwa umeshafika.
Amen. To the false teachers, the false prophets, and those that do these things, the word of God said it comes a lake of fire.
Yaani kwa manabii wa uongo na wale wanaotenda dhambi hii, Bwana anasema kinachowasubiri ni ziwa la moto,
We have false apostles among us and false teachers, and we also have false prophets also.
ni eneo la mateso. Yaani kuna watumishi wa Mungu mbalimbali, manabii, wachungaji na vitu kama hivyo.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us continue, hallelujah, in our reading.
Tuendelee na kusoma kwetu.
And we're on verse 16. The Lord saying, he's going to identify them. He said, ye shall know them by their fruit. Do men gather grapes of thistles or figs, grapes of thorns or figs of thistles?
Amen.
Read that, please.
Haleluya. Na watu hao waliopewa unabii na wao wakatupwa nje katika njia kuu ya Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, Wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika, wao na wake zao.
No. Number 17. Even,
Oh, I'm sorry. You went back to Matthew 7, right? I apologize.
yes, we're on, that's okay, Matthew 7. All right.
Nisamee watu wa Mungu.
No problem. Matthew 7, verse 16.
Nilikuwa nimebaki kwa Jeremiah. Okay. Mathayo 7:16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
17. Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit.
17. Yes. Yeah. Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
A good tree cannot bring forth evil fruit, neither can a corrupt tree, a bad tree, bring forth good fruit.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Hallelujah. Every tree that bringeth not forth good fruit is hemmed down and cast into the fire.
Yes. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Wherefore, by their fruit you shall know them.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
You'll know them by their labor.
Utawajua kwa kazi zao.
You can't be somebody that's doing, say that you're a man or woman of God and doing the works of the Lord and hallelujah, and do a good work, but at the same time evil is present.
Yaani huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu, unatenda mambo mengi ambayo amekuelekeza, alafu tena bado maovu yako ndani ya maisha yako.
A lot of people, they pretend to be men and women of God, but for their sin, God pulled the cover on their sin and bring them to open shame, and the world will know.
Wengi wanaojiita watumishi wa Mungu, lakini Mungu huwa anafichua dhambi zao ukifika kwa wakati.
That which a man sow, yet shall he reap.
Kila mwanadamu anachopanda ndicho atakachovuna.
Amen. The wrath of God is upon the children of disobedience.
Hasira ya Mungu iko juu ya watoto wa uasi.
So you'll know them by the fruit that they bear. You'll know them by the good things. Hallelujah. We're taught to trust in the Lord and do good. You'll know them by the good things they do in the name of the Lord.
Utajua kwa matunda yao katika zile kazi walizozifanya katika jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Okay, 21. Hallelujah. Not everyone that say unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Aha. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
This is the Lord speaking here.
Huyu ni Bwana akiongea hapa.
Hallelujah. He said, many, number 22, he said, many shall say to me in that day, Lord, Lord, haven't we prophesied in thy name, and in thy name cast out devils, and in thy name do wonderful works?
Haleluya. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
23, this is the Lord's answer. Say that, please.
Hili ndio jibu la Bwana katika mstari wa 23.
And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, you worker of iniquity.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
They here's somebody that professed to be a man or woman of God,
Hapa iko mtu anajiita ni mtumishi wa Mungu
hallelujah, and profess to have done, hallelujah, great works unto the kingdom of heaven,
na kusema amefanya kazi kubwa sana katika ufalme wa mbinguni,
prophesied, saying, thus says the Lord,
akiwa anatabiri akisema, asema Bwana,
casting out devils,
kukemea mapepo.
hallelujah, and doing all kind of wondrous works, maybe giving to people food, maybe being in community, working with the community, doing works in the name of the Lord.
Yes.
And God is saying, Leave me, you worker of sin, I never knew you.
Yaani hapa Bwana atasema wamuondokee wale watakao kuja wanasema wanafanya huduma mbalimbali, maelekezo mbalimbali. Atawaambia waondoke mbele zake, hawatambui.
This is where Apostle Paul said, at least I preach to others and myself be a castaway.
Hapo ndio alisemaga mtumishi wa Mungu asije akahubiri kufundisha wengine akaishia kuwa ni daraja.
You have so many preachers about their self and trying to, they talk about their ministry and they talk about how much money they can make and how rich they can be and what they can and what power and influence they can have. Jesus said those, they have their reward.
Haleluya. Bwana anasema hao wanaojisifu na kujionyesha wamefanya kazi kubwa za Mungu, Bwana amesema watapata thawabu zao, wameshapata thawabu zao.
The preachers that wear the big robes
Wahubiri wanaovaa majoho makubwa marefu,
and make long prayer in the marketplace
kuomba maombi marefu makubwa ya sauti kwenye sehemu za sokoni,
and take the seat at banquets and the big seats for big important events to make themselves seen.
na kukaa kwenye viti vya maalumu, viti vya hali, yani viti vya wageni maalumu ili waweze kuonekana.
Jesus said they have their reward.
Bwana Yesu amesema wameshapata thawabu yao.
Amen. Heaven will not be their home.
Amen. Mbinguni hakutakuwa nyumbani kwao.
Amen. Because they choose to give glory to man instead of unto God.
Kwa sababu wameamua kuwapa wanadamu utukufu na sio kumpa Mungu utukufu.
They choose to serve the creature more so than the creator, which is blessed forever. Amen.
Wameamua kumwabudu muumba badala ya watu yani wameamua
They choose to worship the devil than to worship God, who is blessed forever. Amen.
wameamua kumwabudu shetani badala ya kumwabudu Bwana ambaye amebarikiwa milele na milele.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, verse 23, 24. Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, the Lord say, I will liken unto him as a wise man, which built his house on a rock.
Yes.
Read that, please.
Haleluya. 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
And the rain descended, and the flood came, and the wind blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock.
Okay. Haleluya.
Number 25.
25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
And everyone, 26, and everyone that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand.
Right. Yes. Haleluya. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Hallelujah. Hallelujah. And 27. And the rain descended, and the flood came, and the wind blew, and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it.
Amen. Haleluya. Haleluya. Na nitarudia 26 hapa. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God see you as a wise man.
Mungu anakuona wewe kama mtu mwenye hekima.
Hallelujah. Everyone that heareth what God had to say, that obedient to the word of God, God called you a wise man.
Kila mmoja anayesikia neno na kulitii, Mungu Bwana hapa anakuita wewe ni mwenye akili.
Hallelujah. Then you, as a house that is built on a strong foundation that Founded upon a rock.
Yaani kama hii nyumba iliyojengwa kwenye msingi imara ambao ni mwamba.
And no matter, because you believe God for his word, because you trust God for his word, hallelujah, and you have faith in God, God said you have a strong foundation in him.
Okay. Kwa sababu unamwamini Bwana, Mungu anakuita wewe, yani maisha yako yana msingi ulio imara.
The flood come, the wind blow, and beat against your house, that come to beat up against your spiritual house. God said you'll be able to stand because you believe in him. Your word is in him.
Yaani majaribu yatakapokuja, mafuriko, pepo zikivuma, wewe katika hii hekalu yako, nyumba hii ambayo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, hutayumba.
That flood that come and that wind that blow and that beat against your spiritual house, that's the devil. That's the enemy attacking the house where God dwells in you.
Yaani hiyo usiruhusu hiyo hali ikakupata na ukaivumilia, kwa sababu shetani anakuwa amepata mlango wa kuingia ndani ya maisha yako na kukusumbua.
Hallelujah. But because of the power of the Holy Ghost that God give you over the devil, you'll be able to stand, hallelujah, on a sound foundation.
Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu alikupatia Bwana Yesu, utaweza kusimama kupitia majaribu haya.
Your light will always shine.
Maisha yako yatang'aa siku zote,
Hallelujah. Because greater is he that's in you than he that's in the world.
kwa maana ni mkuu aliye ndani yako kuliko yule aliyeko ulimwenguni.
Hallelujah. Acts 1:8. After that the Holy Ghost has come upon you, you shall have power.
Haleluya. Utaona kwenye Matendo ya Mitume tumeambiwa Roho Mtakatifu akishakuja tutapata nguvu
Power to walk right, talk right, live right, pray right.
kuongea sawa sawa, kuomba sawa sawa, kila kitu kufanya sawa sawa, sawa na mapenzi yake.
Hallelujah. But those that don't obey the word of God, that don't hear the word of God, hallelujah. He said that, hallelujah, the enemy is going to attack with a flood. He's going to come beat upon your house. Hallelujah. And you're going to fail because why? You chose to be upon the sand. Hallelujah.
Haleluya. Wale ambao, haleluya, hawana misingi yao ndani ya Yesu Kristo watayumbishwa kama huyu mtu ambaye alikosa hekima. Haleluya. Na yani changamoto zikija, majaribu yakija, nyumba yake itaanguka kwa sababu haiko juu ya mwamba ulio imara.
You hear the word of God, but you won't do it.
Yaani unasikia neno la Mungu lakini haulitii.
Hallelujah. You won't obey the word. He said, if you love me, keep my commandment.
Ameshasema ukinipenda tii amri zangu.
Hallelujah. He said, he gives an example here that you, hallelujah, you hear the word of God. You won't keep his sayings. You won't keep his word. Hallelujah. And in doing so, it's like a foolish man that built his house upon the sand.
Yaani unayesikia neno na hutii ni sawa na mtu aliyekosa hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
He will not stand.
Haitasimama kwa sababu ule msingi hauna kitu imara cha kushikilia.
The water comes in from the ocean and will wash it away.
Maji yatakuja kutoka baharini, yatausafisha msingi ule utaondoka, nyumba ile itaondoka.
If you walk along the seashore, some is dry, some is wet. But nevertheless, your feet is constantly sinking. You're swaying.
Yes.
You can't keep your balance.
Yes. Yaani cha maana ukitembea kwenye ufukwe wa baharini au ziwani, utaona ukitembea maji yale yanavyokuja yanakugonga miguuni na yanaondoka. Haleluya.
There is no firm foundation.
Yaani yale maji, yani ule mchanga ni mlaini, hakuna msingi ulio imara.
Saints, turn your Bibles to Psalms 1.
Watakatifu, hebu twende kwenye Zaburi sura ya kwanza.
Zaburi 1. All right, we're going to read from verse 1.
Sura ya kwanza.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor stand, hallelujah, in the way of sinners, nor sit on the seat of the scornful.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wasio ya, samahani, katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Hallelujah. Hallelujah. You're not walking with ungodly people.
Yaani hautembei na watu wasiokuwa na Mungu.
You're not standing in the way of sinners, but you, why? Because you're living a holy life.
Yaani unaishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo usimami na watu ambao watenda dhambi.
Hallelujah. You don't sit on the seat of accusers and scornful.
Wala ukai na katika makao ya wenye kudhihaki, haleluya, wenye kukejeli.
Why? Because we're walking in the righteousness of God.
Kwa maana tunatembea katika njia ya haki ya Mungu.
And as children of God, we got to keep his commandments. We got to do thus says the Lord.
Na kama watoto wa Mungu tunapaswa kuenenda asema Bwana, kutii amri zake.
Verse 2, but his delight is in the law of the Lord, and the law does he, in thy law does he meditate both day and night.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Saints, let us delight ourselves in the word of the Lord.
Hebu watakatifu tujifurahishe kutumia neno la Mungu.
When you hear the word of God, you should have joy. You should have peace. You should rejoice, hallelujah, in your spirit. Why? Because you have the Spirit of Christ.
Yaani ukisikia neno la Mungu ufurahi, uwe na amani, kwa maana uko na Roho wa Kristo ndani yako.
Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him.
Neno la Mungu linasema onjeni muone Bwana ni mwema, amebarikiwa yule anayemwamini, anayemtegemea.
Hallelujah. The word of God should be sweet to you.
Neno la Mungu linapaswa liwe ni tamu kwako wewe, la kupendeza.
The word of God, the word is Jesus.
Neno la Mungu ni Yesu.
Praise God. And that you will meditate on his word both day and night.
Na utatafakari neno lake usiku na mchana.
The word of God said to study to show thyself approved, a workman not being ashamed.
Neno la Mungu limesema tusome kuwa kutuonekana kama ni watumishi wa Mungu ambao wamekubalika,
Amen. So in studying, God also wants us to meditate on his word both day and night.
tusiona haya. Mungu pia anataka tutafakari neno lake usiku na mchana.
And when you meditate during the day, you may be working at work, or you may be around the house, you may be just walking on the street, you may be sitting, you may be on the bus. Hallelujah. But you, Lord, I love you. Lord, you're a good God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. I will bless the Lord at all times. His praise shall continue to be in my mouth. You're meditating on the word. You're thinking about Jesus. Hallelujah.
Yaani ukiona kwenye shughuli zako au uko kwenye njia ya usafiri, kwenye chombo cha usafiri, kwenye basi, muda wote wewe unasema na Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu ninakupenda. Unatafakari neno lake ndani ya moyo wako.
In your meditation of the word, the enemy, it's hard for the enemy to attack your mind or attack your body when you got your mind is on Jesus.
Ni vigumu kwa adui kushambulia ufahamu wako wakati wewe fahamu zako upo unatafakari maneno ya Bwana Yesu.
You can deflect the devil's fiery darts that he throw at you.
Itakuwa rahisi kwako kukwepesha mishale ya shetani anayokuelekezea wewe.
The devil can't sucker punch you, hit you below the belt and cause you to lose your wind or your, hallelujah. Why? Because you're being alert. Jesus said, watch as well as pray.
Yaani anatoa mfano, shetani hawezi kukupiga ngumi ya tumboni, haleluya, ukakosa pumzi, kwa sababu muda wote uko macho, uko makini.
You're walking in the spirit.
Unatembea katika roho.
You're being a watchman on the wall.
Unakuwa ni mlinzi katika ukuta.
And then somebody that asks you about Jesus or asks you about scripture or something, you're prepared to minister to somebody
Mtu akikuuliza kuhusu neno la Mungu au kuhusu maandiko, uko tayari kumhudumia,
because you got your mind on Jesus.
kwa sababu ufahamu wako wote umempatia Yesu
Hallelujah. And you're meditating on his word both day and night.
na unatafakari neno lake usiku na mchana, mchana na usiku.
Number 3, and he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season, and his leaves also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Haleluya.
Praise the Lord.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Hallelujah. A tree planted by the rivers of water.
Mti uliopandwa kando kando ya maji.
With a constant water is life. Hallelujah. So it's going to constantly be fed, hallelujah, water, hallelujah, to bring forth fruit. Hallelujah.
Yaani maji ni uhai. Kwa hiyo muda wote anapata maji ya kufanya akawe na nguvu na uhai mti.
You're going to be like that tree planted by the rivers of water.
Utakuwa kama mti ule uliopandwa pembezoni ya vijito vya maji.
You're going to bring forth fruit, good fruit as unto the Lord. Hallelujah.
Utaleta matunda mema kwa ajili ya Bwana.
Whether the fruit of your lips with praise, hallelujah, or the fruit of your labor from your hands.
Inawezekana ikawa ni matunda ya kinywa chako kumsifu Bwana au kazi ya mikono yako.
And God will purge you to bring forth more fruit.
Na Mungu atazidi kukutakasa, kukuondolea visivyofaa ili ukatoe matunda mema zaidi.
Hallelujah. Your leaves will not wither.
Majani yako hayatanyauka.
Hallelujah. God, a lot of Christians, if you notice, they look young.
Ukigundua wengi wanaomfuata Kristo sawasawa hawazeeki, wanaonekana vijana tu.
I believe the Bible said that Moses and David, even in their old age, they look young.
Neno la Mungu linatuambia Musa na Daudi hata wakati wa umri umeenda walikuwa wanaonekana ni vijana.
People that smoke and drink and defile their temple, defile their body, hallelujah, they may be of a young age but look so old.
Watu wanaochafua hekalu lao la Roho Mtakatifu, wanakunywa pombe, wanavuta sigara, unawaona tu wanaonekana wamezeeka.
Hallelujah. And God said, whatsoever you're going to do, it's going to prosper.
Bwana amesema chochote kile utakachokifanya kitafanikiwa.
Wherever Joseph went, he prospered.
Popote Yusufu alipoenda alifanikiwa.
He was put in jail and he prospered.
Hata alipowekwa jela bado alifanikiwa.
He went from the jailhouse to, hallelujah, to governor, vice president of Pharaoh's land.
Alitoka jela akaenda kuwa ni governor wa ile sehemu, wa ile nchi aliyopo Farao.
A true prophet.
Yaani nabii wa kweli.
Amen. A man of God.
Mtumishi wa Mungu.
And wherever workplace you walk in, wherever place that you go, wherever things that you do, God blesses you and people prosper because you're a man or woman of God.
Yaani Mungu anabarikiwa kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. So kila unapoenda inakuwa ni baraka tu.
A true man or woman of God.
Mwanaume au mwanamke kweli anayemtumikia Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 4, the ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Read that, please.
Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Therefore, the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Hallelujah. The ungodly, people that don't live, don't trust in God and do good, people that do ungodly things, people that are evil, they will not, heaven will not be their home.
Watu wanaotenda maovu, mbinguni haitakuwa nyumbani kwao. Ndio maana yake.
Nor sinners in the congregation of the saints, the congregation of the righteous.
Wala wenye dhambi katika kusanyiko, haleluya, la wenye haki.
Hallelujah.
Let me read 5, please. I don't think I've read 5. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Okay, number 6. For the Lord knoweth the ways of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. They're going to die.
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Amen.
Yaani watakufa kimwili na kiroho.
The word of God said that the Lord, the eyes of the Lord are upon the righteous,
Neno la Mungu linatuambia macho ya Bwana yapo kwa yakizungukia wenye haki,
and his ears are attentive to our prayer. He hears our prayers.
na masikio yake ya husikiliza maombi yetu wenye haki.
But, hallelujah, those that commit sin, the way of the sinner, he said he will turn away from. He have no pleasure in them.
Bali wale wenye watenda dhambi hawageukii uso wake.
He will destroy them.
Atawavuruga, atawaharibu.
Hallelujah. He will discomfort them.
Haleluya. Atawapa maisha machungu.
Many will beat with many stripes, and many will beat with a few stripes. But you do not want to be whipped by the Lord.
Wengi watachapwa kwa mijeledi michache na mijeledi mingi. Hutaki uchapwe na Bwana Yesu, na Bwana.
It's a warning here.
Hili ni onyo.
Praise God. And we're going to finish the lesson with verse. Let's go back to Matthew 28 and 29.
Tutaenda kumalizia somo kwa kurudi kwenye Mathayo 7:28 na 29.
And I'm going to read. And it came to pass when Jesus had ended these sayings, the people were astonished at his doctrine, for he taught them as one having authority, and not as a scribe.
Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
Amen. They was astonished. They was shocked of his teachings.
Walishangaa.
Hallelujah. As one, hallelujah, Jesus, the author and finisher of our faith.
Yesu ndiyo mwanzo na mwisho wa imani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is his word.
Ni neno lake.
I am the way, the truth, and the life. No man goeth to the Father but by me.
Amesema yeye ndiyo kweli, njia na uzima.
But he taught them.
Hakuna anaweza kwa Baba bila kupitia yeye Bwana Yesu.
Hallelujah. For he taught them as one having authority, in which he does.
Aliwafundisha kama mtu mwenye mamlaka, na kweli ana mamlaka, ana amri.
And not just as a writer, somebody just writing something to be writing.
Na sio tu mtu ambaye ameandika tu mradi ameandika.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. But this authority, hallelujah, God has given him a name above every name, that at the name of Jesus every knee gonna bow and every tongue shall confess that he is Lord.
Mamlaka haya Mungu alikuwa amesha kumpa mamlaka kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana. Yesu ni Bwana.
The scriptures say, the Lord say, as I live, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess, saith the Lord.
Haleluya. Haleluya. Alishasema kama aishivyo, kila goti lazima lipigwe kwa niaba, kwa mbele zake.
Praise the Lord. This concludes our lesson today from the 7th chapter of Matthew.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndio tunafikia mwisho wa somo letu la leo la sura ya 7 ya kitabu cha Mathayo.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you all this day and forevermore.
Neema za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote leo na milele, sasa hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Amina.
Amen.
Amina.